Ili kusudi isije ikatokea tena nikaletewa malalamiko mara ya pili, nitaomba tu ni kuweke kwenye mikono ya Dora ili unisaidie kuandika maelezo, kwa sababu kuna wataalamu wamesomea kazi zao, waweze kudadavua vizuri jambo hili, hatimaye wanaweza kafahamu mihuri imechongwa wapi na mitasari imeshatolewa kwa watu wangapi na matokeo yake imeshaleta migogoro katika maeneo kadhaa, kama ambavyo muhusika ambaye umesema utamrudishia fedha amefanya.
Sawa. Sawa.
Kwa mantiki hiyo, mwakilishi wa OCD na kuomba katika kutekeleza dhana nzima ya ulinzi wilaya ya Mvomero anatekeleza majukumu yake ipasavyo. Natoa maelekezo kama ifuatavyo, na iwe onyo na fundisho kwa watendaji wengine katika wilaya yetu ya Mvomero, awe ni kiongozi wa kuchaguliwa, awe ni mtumishi wa umma, timiza dhamana yako kama ulivyokabidhiwa. Utaratibu wa kuwarudishia fedha utajua mwenyewe, lakini kwa kuwa kukaa na mihuri ya ofisi ni kinyume na utaratibu, wenzetu wa jeshi la polisi ndio watajua kifungu kilichokiukwa. Baada ya maelezo hayo, kamanda, fanya kazi, twende kazi.
Mkuu,
Ruksa, nenda tu, tutamalizana.
nilikuwa nakuomba tu msamaha.
Haya. Ulikuwa unaniomba?
Nilikuwa naomba tu mnisamehe kwa sababu kwanza niko
Sasa sema basi vizuri, maana nilikwambia nikusamee, utarudia, imekuwaje?
sitarudia mkuu, naomba tu unisamehe. Naomba mnisamehe, sitarudia tena.
Hautarudia.
Sitarudia mkuu.
Ulishatoa kwa wangapi?
Nimetoa tu kwa hawa ambaye mtendaji anayo, sijatoa kwa watu wengine. Naomba tu mnisamehe kwa sababu kwanza nina vidonge vya malaria natumia, ziko nimeacha nyumbani.
Una vidonge vya malaria.
Ziko nimeziacha. Kwa hiyo naomba tu mnisamehe kwa sababu hii hali
Huoni kwamba unatuingiza katika matatizo na wewe ni mjumbe wa serikali ya kijiji?
na haitatokea tena, naomba.
Na wewe nilikuja pale kwenye mkutano na ulikuwa mstari wa kwanza kusema sisi wa Miruhindo hatuna ardhi ya kulima, maji. Alafu ukasema neno moja nalikumbuka sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wamepita wenzako wengi kweli wanasema hivyo hivyo. Sasa unaona sasa kwa maana ya kwamba wamepita wengi wanasema hivyo hivyo. Mimi nakwenda kwa vitendo. Kamanda, peleka ndani mtu huyu.
Hapo hapo, simama hapo. Sogea, sogea. Sasa.